Three bodies were this evening found in Nyeri in what is believed to be a case of murder. Police suspect the bodies were dumped there by unknown persons and investigations are already underway.
Shock and grief written over their faces, residents of Kabiruini in Nyeri County stared in disbelief at the gruesome scene of two badly mutilated bodies dumped inside this thicket. A herdsboy who had come grazing here spotted the first two bodies. Both had noticeable injuries on their heads, an indication that they may have been hit with blunt objects to death.
Mimi nimeona magari, nilikuwa kwa gari nikitoka huku Mweiga, nikaona magari mengi na mkusanyiko wa watu, ndio nimefikiria hata mimi nikuje nione ni nini, ndio nikapata hao jamaa wawili. And anyway, what do we say? It's like they've been dumped there. Yeah.
Ni kama hiyo mili ililetwa kama jana, vile nimeona hiyo situation, vile mwili ilikuwa, sio mili ati imekaa hapo usiku, ni kama kuletwa usiku.
But even before their shock had died down, more saddening news reached residents here that a third body had been spotted drowned in a nearby stream at Muringato area. The victim, a man suspected to be of Somali origin.
Tulisikia kuna mtu alikuwa na huko chini kwa mto. Sasa tukakaa tu, watu wakakuja tena, wa serikali wakaingia kutusaidia tujue ni nini kunaenda na mbele.
Hatuwezi kujua mpaka tuchunguzi endelee, ilitokea upande gani na ni kwa nia gani watu wanaweza kuwa wanauawa sehemu zingine na wanakuja wanatupwa sehemu hii.
Of the three bodies, only one has been identified as that of a man from Murang'a County.
Wawili ilikuwa Kabiruini Forest ambayo tulivisit scene tukapata kama wako na injuries kwa kichwa. The other one haikuwa na visible injuries, lakini ilikuwa ina float from Muringato area, Muringato River.
But even as most questions remain without answers, residents here claim that the three may have been killed elsewhere and dumped here, raising speculation as to whether these are ordinary murders or another of the recent cases of extrajudicial killings by the police. Murimi Mwangi, KTN News.